Vipi mtazamaji wa Mpenja TV, leo ni tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Si lingine ni Azam Sports Federation Cup kutoka jijini Mwanza. Hapa ni nje ya uwanja wa CCM Kirumba Mwanza kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho la Azam kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Mbao Football Club kutoka hapa jijini Mwanza. Mambo yatakuwaje kuwaje? Na kama unavyoona hapa mtazamaji wa Mpenja TV, washabiki wamekuwa ni wengi kweli ambao wamejitokeza kuja kushuhudia mtanange huo. Mambo yatakuwaje? Dakika 90 za mchezo ndio zitaamua nani ni nani. Mimi naitwa Jane Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga. Tuko katika uwanja wa CCM Kirumba hapa Mwanza, na hapa ni nje ya uwanja, na ukiangalia hapo, ukiangalia nyuma yangu inakuonyesha picha halisi kwamba mambo leo yatakuwaje. Washabiki wa Yanga wamejitokeza kwa wingi, na ukiangalia rangi ya nguo ambazo zimetawala hapa ni kijani, lakini pia na njano. Sisi Mpenja TV mapema tu tuko hapa kuweza kuhakikisha kwamba tunakuletea kila ambacho kinaendelea katika mtanange huo, Yanga Sports Club dhidi ya Mbao Football Club. Mpenja TV tumepigwa tafu ya kibabe zaidi na KF Security, mabingwa wa ulinzi bora, lakini pia wa uhakika zaidi, Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla, lakini pia reja reja. Wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTC. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu vya kijanja, wanapatikana Kariakoo, karibu kabisa na Shell ya Big Bone. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori na fao, lakini pia mashine aina XCMG. Vunja Bei, hawa ni wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prison. Fabulous Perfume, mabingwa wa kuuza perfume original na za kijanja zaidi. Na kama unavyoona picha halisi ya nje ya uwanja wa CCM Kirumba hapa jijini Mwanza ni kwamba washabiki ni wengi na wameanza kupanga foleni kwa maana ya mstari kuingia ndani kwenda kushuhudia mtanange wa Azam Sports Federation Cup kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Mbao Football Club. Kama unavyoona mambo ndivyo yako hivi. Shangwe limekuwa ni la kutosha zaidi. Zima mziki tuwashe wifi. Mambo fresh, unaitwa nani?
Poa, mambo. Naitwa Musa Josephat Wero.
Naona mambo ile ile umeuwasha mapema.
Tunachinja mtu leo.
Nini kinakwenda kutokea huko?
Yani sijui kitatokea nini yani. Yani hapo goli 3-0. 3.
Tatu bila hiyo vipi rafiki yangu wewe mbao unawachukulia poa kama hivyo?
Mayele. Hey, yani kwanza leo nani yule? Barama Mapinduzi. Bado ushindi yule.
Haya bwana, hao ni washabiki ambao wamepanga foleni kuingia ndani kwenda kushuhudia mtanange wa kombe la shirikisho la Azam, Azam Sports Federation Cup. Na kama unavyoona hapo, kila mmoja anaweza kujinadi kwa namna yake, na wengine wakibashiri aina ya magoli, idadi ya magoli ama pia na wafungaji kabisa. Mdogo wangu naona anazunguka tu. Vipi? Poa. Una shida gani? Hujakata tiketi mpaka sasa hivi?
Sina, ndio.
Hujakata? Unasubiri nini sasa?
Sina hela.
Una hela? Sasa una hela rafiki yangu, umekuja hapa uwanjani sasa kwa nini usiangalie kwenye TV?
Nataka niende.
Yaani unataka uende, umekuja tu yani.
Hapana. Mimi ni mwana Yanga, hela sina.
Wewe timu gani kama?
Yanga.
Haya sikilizeni. Huyu Yanga au sio? Wewe Yanga kweli? Nitajia wachezaji watatu. Wa kwanza Yanga, mwingine, mwingine,
Mayele. Dia. Na Faisal Salum mtoto.
mwingine,
Mwingine Yakuba Soni.
wa mwisho wa tano nani?
Watano Halidi Aucho.
Ala sikilizeni, huyu mwana Yanga. Oya tunaweka bakuli, mchangieni, anaingia huyu ndani. Ehe, mwana hapana. Wewe kanitajia wachezaji watano. Kaka tunaanzia kwako.
Mwana Yanga.
Kiingilio shilingi ngapi? Unaingia 5,000 eh?
Ndio.
Haya. Kaka naanzia kwako. Wana SMS ndo na nini wananchi hawajai kufeli bwana. Hawajai kufeli wananchi. Changeni mdogo wetu aingie bwana. Mambo hayo vipi? Wananchi hawajai kufeli. Wanafeli vipi sasa? Wananchi hii hapa 1000 tunamchangia mdogo wangu. Dada, nakuja kwako shogangu. Wanawake tuna upendo kweli kweli. Alafu sisi wamama huwa tuna mambo mengi. Sisi unajua tunalea kweli kweli, uongo?
Kweli.
Haya, changia kwanza mdogo wetu hapa aingie, alafu tunaendelea na stori zetu.
Ah, huyo ni mwana Simba.
Hapana, huyu ni mwana Yanga.
Ah, si.
Wakanitajia wachezaji kabisa.
Basi nimeongezea kaka je.
Wakawataji. Kwa Jero, unaitwa nani kwa shogangu?
Mimi naitwa Pili Landa.
Pili, unataka kuingia ndani, unahisi mambo atakuwaje kwanza?
Wale watoto wadogo tunaenda kuwapiga tano, tunaondoka.
Mnapiga tano mnaondoka. Mbao hii.
Tano mawili ya nini?
Mbao hii.
Yeah, mbao watoto wadogo hao. Hayo kwa kuwahurumia matano.
Nani anaanza kufunga hapa?
Sisi hatuwezi kutegemea mchezaji mmoja na mfungaji mmoja. Sisi wote ni wafungaji. Hatutegemeagi mmoja kama Simba, Kagere, Chama, sijui Nixon, Morrison. Sisi haka yoyote anayeingia wako vizuri wana Yanga.
Huna wasiwasi?
Sina wasiwasi, sina pressure. Nina raha.
Shoga yangu ana raha anamalizia. Asante kwa jero lako pia umeitoa.
Asante.
Ukaangalie mpira sasa huko ndani. Asante sana. Huyo ni Pili, shabiki wa Yanga kindakindaki. Mimi naendelea bwana, nimekutana na mdogo wangu hapa. Mimi nilipo yupo. Naendelea. Apate 5000 aingie na 1500 mpaka sasa hivi hapa jamani nani? Kaka ushatoa bro.
Samani.
Una shida gani?
Tambuaje kama mwanachama wangu? Kama ni mtu wangu utamtambuaje?
Mtu wako vipi sasa, si unaona kaongea?
Anaweza kanigeuka.
Hata kama kwa mfano angekuwa sio shabiki wa nini? Wa Yanga na kaja anataka kuangalia boli huko ndani, hawezi kumchangia?
Hawaharibu shughuli hawa. Sasa kama sio
hawezi kuharibu shughuli, anafanya nini? Anaharibu nini?
Weka mchanga.
Ukishangaa bahati mbali na
Nyie ndio sawa. Wananchi sijawazoea hivi. Kaka umejikausha.
Ameingia.
Kaka umejikausha.
Mimi nataka tiketi tu hapa.
Yaani unataka tiketi? Sasa ndio tunamchangia ndogo wetu naye apate tiketi.
Wewe unataka tumchangie?
Ipo 1500 sasa hivi mwana lete ulikopo nayo.
Usiwaze.
Umeona sasa? Wananchi nawajua mimi. Huwa wako hivi. Hii ni 2500 natakiwa ipatikane 5000 hapa. Bado 2500. Wewe hujatoa hela bwana. Hii ni jero. Jamani imefika 3000, bado 2000. Sawa, tunaendelea. Mwana Yanga, wana Yanga mko hivyo sijazoea. Kaka mdogo wetu huyu hapa anataka kuingia ndani naye akashuhudie boli. Alafu ni mwana Yanga sasa. Hii ni 3000 mimi ndo nachangisha. Na wewe ongezea hapa mdogo wetu apate 5000 aingie. Au vipi?
Fresh.
Uko fresh lakini?
Poa.
Unaitwa nani?
Sita Samoa.
Yaani nimependa ule ustaarabu wako. Yaani aongee sana, wallet inaongea. Money talk. 2000 jamani imetimia ni 5000 tunapata. Hivi bado 1000 na nili ya kadi. Ndio hajapata bado 1000 ya kadi. Kaka toa 2000, asante.
Poa.
Mimi nataka tupige story kidogo. Yanga anakwenda kukutana na Mbao ikiwa mchezo wa kwanza walicheza na Ihefu kule katika dimba la Benjamin Mkapa na wakaibuka na ushindi mnono wa goli 4-0. Leo mambo atakuwaje? Na Heritier Makambo alipiga hat-trick kule.
Heritier Makambo kweli alipiga hat-trick, lakini leo tunategemea Mayele lazima
atetemeshe.
Atetemeshe watu.
Kwa nini rafiki yangu unaamini hivyo?
Mayele ni striker mzuri. Ukiangalia jinsi anavyopokea mpira, anavyoshambulia. Of course ni another striker.
Kwa goli ngapi?
Tunapiga mtu 4 bila hapo.
Kwa hiyo Mayele mmoja mwingine?
Balama lazima atafunga.
Pinduzi huyo.
Kuna kina Ngushi,
Crispin.
Kuna Chico Ushindi, kina Morocco atafunga.
Haya, kaka yeye anatabiri goli 4, lakini pia ameweza kututajia baadhi ya wachezaji ambao yeye anahisi watafunga. Mwananchi, Uko vizuri?
Nipo. Sana.
Tia buku kwanza hapa ya kadi.
Niko vibaya sasa hivi.
Uko vibaya. Mimi napenda mtu anasema ukweli, lakini wewe umeshapata nanili ticket eh?
Tayari tiketi yangu ya hapa.
Wewe unaenda. Unaitwa nani?
Muda mrefu, Alex Simon.
Alex Simon, unaingia ndani kwenda kutizama mtanange huu Yanga dhidi ya Mbao. Mambo unahisi atakuwaje kuwaje?
Mbao atakuwa kuanzia 8 kwenda juu.
We, 8 Mara mwisho kushuhudia 8 Yanga akimpiga 8 nini?
Kabisa, wale watoto wadogo sana. Ndio, unajua kwamba kipindi cha nyuma, kipindi kile ambao wapo wanashiriki ligi kuu walikuwa wanatufunga mabao mengi mengi, lakini sasa hivi sidhani kama wataweza. Tunawapiga kuanzia 8 na kuendelea mbele. Sababu mchezaji mmoja wa Yanga ana contain wachezaji wangapi? Kama 4 hivyo ambao.
Kama nani sasa huyo?
Yupo Mayele, 80 wengine wamebaki huko, hatutawashuhudia.
Mayele ana contain wachezaji kama wangapi wa timu nyingine?
Mayele yani ile beki nzima anaweza kuitetemesha wote akawakusanya, lakini akapita na akafunga goli la usahihi zaidi.
Kwa mambo yako hivi.
Mambo yako hivyo. 8 zinawahusu.
Sasa wewe mimi nataka niongee na wewe, lakini kabla sasa kuongea njoo sogea hapa. Sogea kwa hapa. Naona unaambia watu taratibu ni nyeupe, huo ukali. Alafu bei yake hapa si chini, sio chini ya ile tunayojua. Sasa sikiliza, tia buku hapa kwanza.
Sasa sister yangu, unajua nini? Mimi napenda kuongea ukweli, na hela chakula tu.
Una hela chakula.
Basi yani.
Basi sawa, wananchi hao wako vizuri. Mnakwenda kushuhudia mtanange. Vipi huko itakuwaje?
Mechi ni nzuri tu, ni burudani, wanayanga tuingie tupate burudani. Ni mchezo mzuri kwa pande zote mbili.
Kwa mambo atakuwa yako vizuri kabisa.
Vizuri sana.
Sasa unahisi watu kukanyaga rafiki yangu, maana naona unaikaeka hapo.
Kawaida kwa vile kwa ajili ya Yanga sio mbaya. Hata kama ikichafuka isipochafuka ni sawa tu.
Kwa ajili ya Yanga.
Kwa ajili ya Yanga.
Kwa matokeo yoyote.
Sawa tu.
Kwa burudani tu.
Burudani.
Basi sawa,
Akiwa anazunguka pale katikati pembeni pale anaachia, anamfinyia Mwaya Mauya. Safi kabisa, tunafurahi wana.
Mambo yanakwenda.
Fresh.
Mtoto wa nyumbani mmemuona?
Nani?
Dickson Ambundo.
Ni wapo tu Alliance hapo. Nimemuona hadi kipindi yuko hivi. Namuona yule.
Kipindi Ambundo yuko hivi unamuona?
Nimesomea pale Alliance na
Wewe na Ambundo wewe mkubwa bwana.
Mimi na Ambundo basi tunalingana.
Basi sawa, nasema yeye na Ambundo wanaweza kanalingana. Ni washabiki hao kutoka uwanja wa CCM Kirumba hapa jijini Mwanza. Niko na mdogo wangu hapa nilipo yupo jamani. Tunahakikisha kwamba anapata tiketi na yeye kwenda kushuhudia mtanange wa Yanga Sports Club dhidi ya Mbao Football Club, ikiwa ni kombe la shirikisho la Azam, Azam Sports Federation Cup. Mimi naitwa Jane Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga. Sasa hivi ni 5,000. Bado 1,000 ya kadi. Patikane 6,000 aingie ndani. Na angalia, mimi wananchi sijawazoea kuwa hivyo. Wananchi najua itapatikana tu buku, tulia, tunaenda. Kaka mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Kabla ya yote naomba 1,000. Mdogo wetu Yanga Sports Club anataka kuingia ndani akashuhudie na yeye chama lake likicheza. Lakini sasa hana kiingilio. Hii 5,000 bado 1,000 ya kadi.
Nitampa jero, atafuta jero nyingine.
Utampa jero? Alete tu hiyo jero tutaendelea. Jamani, jero aka ni 500, bado 500. Wananchi ninawajua mimi, mambo yatatimia shosti.
Hey, poa.
Mambo Mzima Nimependa tabasamu lako kweli kweli.
wa afya. Asante.
Aya, ongezea kwanza jero mwanetu aingie ndani.
Bwana hapa sina chenchi.
Kuna chenchi? Mbona sina chenchi? Si ipo si. Itapatikana.
Haya.
Unaitwa nani?
Mariam.
Mariam. Shoga yangu umeanza kushabikia Yanga lini?
Tangu ujanani.
Toka ujanani. Unashabikia Yanga.
Yanga mpaka uzeeni.
Manda Mariam kanipa lake 10,000 hapa nikate jero Tumrudishie chenchi yake. Da Mariam nakupa chenchi yako Usijali. Si ili mwanetu aingie Au hujatoa kwa upendo?
Amna, kwa upendo ni kutoka Yaani ninavyoipenda Yanga.
moyoni.
Akiwemo Mayele leo anaua.
Ngapi huko Mayele anaua ngapi leo?
Hizi cha kwanza. Cha pili tena hizi. Yaani 6.
Huyo ni Mariam, shabiki wa Yanga, anaingia katika mtanange huo kwenda kushuhudia majira saa 10. Pichi itakwenda kuamua nani ni nani katika kombe la shirikisho la Azam, Azam Sports Federation Cup, kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Mbao Football Club hapa jijini Mwanza. Naitwa Jane Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga. Nilikuwa napita hapa kuchangisha mdogo wangu, nilikutana naye hapa katika uwanja wa CCM Kirumba nje akiwa amesimama simama tu. Mwisho wa siku nikamuuliza shida nini, akasema mimi ni shabiki wa Yanga na akanitajia wachezaji watano wa Yanga kuthibitisha kwamba yeye ni shabiki wa Yanga, anataka kuingia ndani lakini hana kiingilio. Nikaona sio mbaya, wananchi na wajua mimi wana upendo sana, wakachangisha 6,000 imepatikana, 5,000 kiingilio, 1,000 ya kadi. Mimi nitampatia, ataingia ndani. Njoo kwanza utoe shukrani kwa watu ambao wamekunini bana. Watu si umeona wamechangisha eh?
Ndio.
Unaambia nini?
Naambia asante kwa kunichangia hizi hela. Pate kwenda kuangalia mwananchi. Ndio.
Umefurahi sana.
Ndio.
Unaambia nini kingine?
Nachoambia kingine, twende tukashangilie kwa wingi.
Haya sawa, au vipi? Mimi nitakupa ukate tiketi au vipi?
Sawa.
Nimeweza kuzungumza na mdogo wangu, lakini pia mmesikia hiyo ni shukrani ambayo ametoa mdogo wetu hapa, na ataingia ndani na yeye kwenda kushuhudia. Na kama wewe ukiona kuna mwingine pia anatamani kuingia sasa, lakini sio mazoea. Uhakikishe kweli huyu ni shabiki wa timu fulani anataka kwenda hivyo. Mpenja TV tuko hapa katika uwanja wa CCM Kirumba kuweza kuhakikisha kwamba hupitwi na chochote. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kote huko ili kuhakikisha hupitwi na chochote. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV, na mimi kwenye mitandao ya kijamii unanipata kwa jina la Jane Kishai, yani Janey, unaunganisha Kishai kwa pamoja na kuwa nasomeka Jane Kishai. Kwa upande wa Asha unaandika Asha Kabuga, unaunganisha ile 9. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Nini?
Nanunua Simba mbovu na washabiki chakavu. Washabiki chakavu. Vunja bei nimeingia. Na pesa ya GSM haina kazi. Simba mbovu, washabiki chakavu, njooni tu. Yanga imenoga.
Nani bwana?
Nataka Geita Gold.
Geita Gold.
Geita.
Geita Gold.
Oya, hizo.
Cha kwanza za Mayele hizo kwanza. Feitoto hayupo huyo, hatutaki acheze na hao vijana. Hao vijana ni watoto, hao vijana. Hao ni watoto hao. Sisi sikiliza nikwambie, iko hivi. Yanga ni timu kubwa. Sawa? Yanga ni timu kubwa, tuna wachezaji na ndio maana semaji la mabingwa liliamua kutangaza kikosi kinachokuja Mwanza. Kimetoka dana wachezaji 21. Sawa. Wachezaji wakubwa wengine wameenda kimataifa Kongo kule. Kongo ni timu kubwa. Sisi hatutaki. Hata kama waseme twende wapi.
Feki na mashabiki zake.
Hata tuende wapi?
Chuma chakavu.
Hata tuende wapi?
Yanga sawa.
Yanga
ukishindwa kunenepa Yanga, ukishindwa kunenepa Yanga dadangu, lazima unawili. Yaani ukishindwa kunenepa ndani kwa nani unanenepa? Ni kwamba sisi hatuchagui uwanja, iwe juu ya bahari, chini ya ardhi, popote angani boli linapigwa. Dadangu, uhakika hii ndio Yanga. Geita moja, tukutane uwanjani pale CCM Kirumba. Uhakika.
Hapa ni Kariakoo, mtaa wa Mafia, linapopatikana duka bora kuliko maduka yote unaowafahamu ya michezo. Humu ndani ndo wanauza jezi kali na wana print. Wakikuuzia jezi, wanakuprintia jina lako ama jina la kile ambacho unahitaji kiandikwe nyuma ya jezi yako. Si hivyo tu, wanauza mipira. Kila kitu cha kimichezo kinapatikana humu. Jezi kali kama nilovaa mimi, basi ipo humu ndani. Twende ndani tukawatazame Merere wana nini. Kwa bei rahisi kabisa ya Mtanzania unapata mpira ambao upo na quality yote, yani vile viwango vya lami. Si hivyo tu, jezi za timu zote barani Ulaya, Afrika na sehemu zote za michezo hapa duniani, jezi zao zinapatikana hapa Merere Sportswear. Lakini si hivyo tu, hata kama una timu yako na unataka jezi kali kwa ajili ya timu yako wewe binafsi, basi njoo hapa tunakuhudumia, unapata seti nzima ya jezi. Si hivyo tu, tuna print pia. Twende ukaone namna gani Merere tuna print jezi yako kwa namna bora kabisa ya ubora uliotukuka. Karibu.
Yeah. Karibu Merere Sportwear. Hapa tunafanya printing ya kisasa kabisa. Vile vile tunauza jezi, na katika jezi yoyote ya Ulaya ama za Bongo tunakuzia jezi na fonti za jezi husika. Mfano hii hapa ni PSG na hii hapa ni fonti ya PSG. Hata ukinunua jezi ya Man U tunakuwekea fonti za Man U, ukichukua jezi ya Yanga tunakuwekea fonti za Yanga, hata ya Simba unawekewa fonti ambazo zinakuwa za Simba. Karibu sana.